Wewe. Haya wewe vipi?
Abe.
Vipi umefuata nini nyumbani kwangu?
Najiuza maji.
Unauza maji kwa mimi na shida na maji. Kwanza mwenyewe kwangu ya bila kusaa. Hivyo mwandazimu wewe. Unahitaji maji nyumbani kwa mtu bila kukwambia lete maji.
Yaani mimi mbona vurura tu ta. Yaani tu.
Kwa hiyo umezurura, hichi ndio kituo chako cha mwisho kuzurura au sio?
Mimi najiuza maji wewe.
Maana mimi nafuga wazururaji.
Mbona kwa kigumu sana kuelewa wewe leo.
Wewe sasa kwa kama natoka na maji yako sasa kama ukuletea mambo chizi. Unaelewa?
Kuna nini tu, kuna jamaa fulani tu mweusi yule Mkenya, sijui Mganda yule, amenipa tu hela ta. Yaani apeleka pale tu nimeleta maji.
Sasa wewe mtu umjui. Mkutana na mtu mweusi kila mtu mweusi anakaa ndani.
Amesema peleka maji pale wewe. Ile huruma.
Wewe kutoka na maji yako bwana, mimi sasa mambo ya chizi hapa.
Ndio
Ndio.
Mbavu sana.
Ndio.
Ha. Hivi nimeanza hivi kutukana wewe.
Wewe sio mzima wewe. Wewe utakuwa mgonjwa wewe. Hivi una akili timamu kweli wewe?
Ah, yaani vitu network ndo saji.
Wewe unafahamu pia eh? Wewe utakuwa mgonjwa wewe.
Yaani mimi niko sasa niko fururu.
Eh?
Yaani mimi niko fururu wewe.
Wewe usilete uchizi wewe, unasikia?
Mama, kuna nini kwani?
Nini?
Sielewi.
Sio unaona uchizi mkaka analeta maji tu ndani.
Mchana yule mchana.
Wewe vipi kwani na maji yako hapa?
Abe.
Vipi na haya maji?
Amenimwagilia yule.
Mama, umetoa maji huyu?
Hajakutuma maji wa nini? Unahitaji maji kwenye mtu ambaye mtu hajakutuma maji. Toa maji yako nje bwana.
Maji ya fulani kulete.
Kuna kidigi fulani tu cheusi hivi ta. Yaani kipindi kule ni mtani na furura. Ah, wewe mwagilia peleka maji pale. Ndio nimeleta hapa nina huruma wewe.
Mama, umeona sasa? Huyu itakuwa ni yako. Maana humu ndani yako ndio mweusi kama chungu.
Ah, yaani hapo ya.
Kwa hiyo na wewe uko hapo.
Eh. Hadi yako ule na huruma wewe.
Nachukua maji peleka huko.
Abe.
Peleka maji jikoni yakae huku huku na mjana wako.
Ah, okay.
Sasa unapeleka maji uani utalipia wewe au unapeleka tu maji uani? Mbona unatoa sheria nyumbani kwangu, unatoa sheria kabisa kama wewe kwako hapa. Wewe mtoto tukabaki kwa mtoto, umesikia wewe mtoto wewe? Wewe mtoto huyu mwana yako, wewe mtoto sana yako, umesikia?
Mama yangu.
Wewe.
Wewe
Ah, unanitishia mimi kunitishia kuni
Yaani yangu akili safi. Hiyo kabisa mtu mmoja aleta nyumbani kweli.
yaani tu mkimalizana tu mtaniita mimi ni shahidi.
wewe toka kwa nani?
Abe.
Mama mdogo wako mweusi mpaka roho yake na nyeusi. Kwa nini unasema maji eti apeleke hapo nyumbani?
Yaani ni sawa.
Wewe maji chukua peleka huko hakai kwa. Chukua peleka mdogo wako.
Yaani mzurufi.
Wewe huko. Haya.
Oh, kweli.
Ndio huko.
Mambo kite. Yenye moto. Yaani tu ta. Yaani kitu karibu. Yaani wewe.
Masela. Hivi Masela. Hii serikali mimi inanitaka nini?
Ameanza. Huyo.
Eh? Serikali kwa nini inanifuatilia fuatilia? Unajua mimi asubuhi nimekaa nimefungulia redio yangu vizuri. Nikasikia tangazo kwa wale wote ambao mnaishi karibu na mbuga za wanyama. Tangazo tunatoa warning. Yoyote atakayekamatwa na meno, ujue serikali itamfanya inachoweza. Ikiwezekana miaka 30 jela. Sasa mimi najiuliza, serikali nataka nikamate kwa sababu mimi nina meno
Ni sio meno hayo. Meno ya tembo.
eh?
Wewe hujasikia meno ya tembo.
Bora mwambie mwanangu.
Sasa wananchi tusiwe na meno hayo. Kwa hiyo wananchi wote tuwe vibogoyo. Sasa wataki tuwe na meno ya tembo baba, miaka 30 jela.
Meno ya tembo. Alafu la pili, hapa tupo mbugani. Wewe unaona mbuga hizi? Hii miti tumejioteotea na mengine imepandwa baada ya kuwa umetangaza yenyewe kwamba kata mti, panda mti.
Chupa inadai watu wanainania.
Basi kumbe serikali imefanya vizuri, agizo la serikali zuri. Mimi nikajua Watanzania tusiwe na meno we. Nyama hizi zitaliwa na nani tuwe vibaya.
Zitaliwa na Runi na Vampasi.
Na kuna rafiki yangu ana uso mbaya yule, hapa ana meno tu wenyewe ninavyomjua.
Baba, kwanza tuache mada hiyo. Jana ulikuja na mada kuhusu ile watoto, tulisha kwenye watoto pale kwenye namba pale.
Baba. Hapo ndo kwenyewe.
Yaani unajua bora ungeleta mchongo wa pesa tungeupuuzia kwa sababu sisi hatupendi hela, lakini umeleta mchongo wa watoto, tunakazia. Toa namba baba.
Baba piga simu.
Yaani mchongo ulioleta nasi, bora ungeleta mchongo wa pesa
Kwa ule mtoto ule.
Aha.
Mara mwisho tulikuwa tumekaa pale.
tusingepuuzia, lakini wanawake
Kwa shemeji yenu.
Piga simu, weka loudspeaker tuongee naye. Shemeji. Na simu leo ina chaji.
Kwa hiyo kumbe nyinyi, kwa hiyo nyinyi kumbe liliwakaa rohoni sana, mnalala.
tena mimi linanifukuta fukunyu fukunyu ndani ya moyo linanifukuta.
Roho zinawauma kwa mademu za watu.
Maana yake alafu uzuri wake yeye mwenyewe alituambia vipi kana mwanangu wako wawili, mmoja ana vidoti doti, mwingine mweupe kama mimi, afu bonge bonge.
Tulisema wapo wawili wa ziada. Ana ngozi kama yako yani.
Si mwenyewe ulisema bwana.
Kiza totolo tunaledolo msondo umepata mpigaji baba, toa namba. Hususan vijana sikulala, yani nimemuota yule mtoto nampanda na mlamba nikamshuka yani limenifukuta funyu.
Wewe uliona mlima ule.
Umeona?
Jambo.
Na kuna kamvua kwa mbali leo sio Tunakisikilizia kibaridi fulani.
Baba we acha.
Piga simu baba.
Anikiza totolo wala ledolo msondo umepata mpigaji. Gonga simu hiyo baba.
Napiga taratibu, jina lake yenyewe simelisema Kiingereza hapa, lazima ulitafute vizuri. Ukitafuta vibaya vibaya hapa.
Hebu sema ipatikane.
Baba usizuge, piga simu hapo
Tafuta baba.
Huyo hapa.
Pigie baba, mbona mizunguko mirefu.
Baba, piga simu.
Nampigia.
Tusikilize jipya. Alituambiaje mara ya kwanza?
Simu ilisha beti sijui chaji ikawa inatika tika.
Si chaji, si anafanya kona kona. Leo tuone.
Sasa hapa kuna mwanamke kanijibu haipatikani.
Ah.
Hey!
Nasikia sound hizo.
Hapatikani bwana.
Kaanza baba, kaanza huyo.
Juzi katuambia nini?
Juzi kati alisema simu haina chaji, mara ina beti na lia.
Leo anaongea nini?
Ndio haipatikani. Toa namba baba.
Tena kanijibu kistaarabu tu, kaka, huyu mdada hapatikani.
Oho. Sasa baba, kwa taarifa yako hivyo unavyouzuna na hivyo visimu vyenu vya Kichina, mimi nasikia kabisa kwamba wewe ulikuwa usikii kama inaita.
Nimesikia kabisa inaita.
Hata kama wewe ulikuwa unasikia inaita, kwa nini usingepokea kwako?
Inaita hiyo.
Mimi kwangu amenijibu hivi.
Piga simu bwana. Hiyo simu inaita.
Kwani mwanangu mbona unamkomalia sana?
Ah, si watoto.
Totolo tolo msondo umepata mpigaji.
Okay.
Mchongo kati.
Nataka madeni.
Sio kwamba soko ndio kukomalia kwa sababu demu wako. Sisi tunataka ule mwenye mabaka na ule mweupe kama mimi.
Ndio bwana. Haleluya. Kama wewe tena.
Ndio hivyo tena.
Akikosekana nitadili na wewe kwa sababu mnafanana.
Utazipiga.
Kumbe mimi nahangaika bure tu hapa. Nani hii bwana? Huyu kumbe salio langu limekata bwana.
Ah, sasa hiyo limekata.
Haina vitamini simu
Baba sina simu.
Tulia tulia tulia.
Sikuweka vocha.
Tuende naye na haraka.
Baba simu yako sina mzigo.
Haina kitu hii.
Mwanangu umejiunga kifurushi cha madrasa.
Tulia mwanangu, usiwe na mapepe, usiwe na mapepe.
Cha chuo cha madrasa.
Usiwe na mapepe, usiwe na mapepe.
Piga simu.
Mwanangu, umesema kwamba simu haina nini?
Umenitami.
Haina vocha.
Haina credit.
Sasa mimi nina kampuni kabisa kwenye simu.
Tuachaneni tu haya mambo ya kizamani zamani, kumpiga piga mtu simu ambaye hapatikani wa nini sasa?
Oya. Hamna, taja namba.
Hii.
Taja hiyo hiyo namba tupige huku tuweke loudspeaker watu wote tusikie, si ndio maana?
Tupate hao warembo wawili.
Haya, andika hapo.
Haya.
Haya, andika hapo.
Haya, twende.
Ni 07 15 57
Ndio.
73, alafu weka hapo 77.
Hebu taje tena hiyo namba. 0715 57.
0715 57 73, alafu weka 77 mpaka hapo.
Hii haipatikani leo.
Weka sikioni kwanza.
Haipatikani. Mimi nikikwambia ni haipatikani, haipatikani.
Ah, baba hapa anataka kufanya ule mchezo zunguka zunguka, anakuzunguka baba huyo.
Anizunguke mimi mbuyu.
Anakuzunguka, anakupitia uani, sio mtu mzuri. Haipatikani, haipatikani hiyo vipi?
Wewe
Huko inakocha, huko haipatikani.
haipatikani Shokani kweli.
Kama nilivyoongea haipatikani.
Huyu msema kweli eh. Zunguke mimi mbuyu. Huyu anapata tabu.
Anakuzunguka. Anakuzunguka.
Haipatikani, huyu hawezi kungopa mambo. Achana naye huyo.
Anaitwa nani huyu?
Shokani.
Huyu Shokani anapenda yale mambo yake. Shokani kama ndugu yake yule kuchikuchi otayo.
Ah, kuna watu wa kuwafanyia wewe. Wewe hajaribu kunifanyia hivi wewe. Nangutoa ido. Sio wewe unizunguke mimi.
Una uhakika hii namba ndo ya huyo
Ya huyo shemeji yako huyo ambaye anataka kuwaletea nyinyi mananili mademu hao wengine. Na mimi sikufichi bwana.
shemeji yangu?
Huyo shemeji yako huyo. Na mimi Shokani huyu sina mipango naye mwana na mipango ya kimataifa, sio mipango ya leo leo tu.
Una mipango naye?
Mimi ninachotaka huyo Shokani, wewe ndio uwe mshenga wangu.
Mimi ni mshenga.
Mshenga wangu
Kwa huyu mwanamke huyu.
Kuwadi.
Na kukatia mpunga, unatia kwenye bahasha mwanangu, unaenda mpaka ukweni tunaoa. Kitita cha hela pale.
Kwa mwanamke huyu huyu.
Mwanamke huyo huyo yani. Watu tifinye cha mpunga pale hawe mke wangu. Huyo nikishampatia ujauzito tu huyo, utakwenda kujifungua wewe.
Unampa na ujauzito.
Wewe utaenda kupokea mtoto. Umeelewa? Yaani nataka nikupe majukumu makubwa sana.
Mimi ndo nikamchukua na mtoto.
Mtoto
Ujauzito nampa na mimi mtoto ndo nakumchukua.
ukanichukulie.
Mimi mshenga pia.
Sio mshenga kipikipiki posta, yani mbea.
Au kuna ubaya?
Kuwadi.
Costa Sifista.
Yaani kuwadi.
Alafu huyu
Mbea.
Kipikipiki posta yani.
ndo atatoa jina huyu, umeelewa?
Yenu moja sio?
Huyu atatoa jina.
Yetu moja vipi mbea.
Mimi naondoka.
Hizo zote mimi plani zangu.
Na ndio maana wakaitwa soli nani sijui.
Mimi naondoka bwana.
Jina lake soli nani?
Wewe Shokani.
Nini sasa?
Sikiliza. Akikupigia simu mwambie mimi ndo yule Riziki shemeji yako, sio Riziki.
Bora limeisha maanake yanakuwa na sumaku haya. Kiasogelea tu. Nasikia unanasa. Sasa bahati yake sina sindano. Nasikia linazunguka wewe jitu zima, lakini dawa yake sindano. Ningetega sindano kwenye reli ingeporotoka. Ningeliokotea kule. Sema sio mbaya, nishapita.
Yaani kusema ukweli, yaani nikiwa na nyinyi huwa nafurahi sana. Yaani nafurahi sana.
Hata mimi nafurahi.
Unajua kuwa na marafiki wa kiume, yani kwanza wanawake jua ni wambea sana, alafu mimi sipendi yaani urafiki nao.
Ndio bwana.
Wambea chonganishi.
Sio wanaume sio ambea.
Kwa ndio maana nikiwa na nyinyi yani nafurahi, yani mko poa kikweli, mimi nawapenda sana.
Kweli marafiki, mashoga zako yani, kwa na mashoga zako.
Haya nyaje.
Rafiki yako.
Rafiki yako Naonekana marafiki.
Kama masiala huyu. Simu yangu inaita. Halo. Ya mambo. Ya, niambie. Ah, mimi niko hapa pale tupokaa siku ile, niko na washikaji zangu hapa tunapiga piga story. Ndio, njoo utanikuta.
Utanikuta hapa. Yako.
Ah, okay. Basi sawa. Haya, bye.
Huyo naye rafiki yako.
Huyu pia ni rafiki yangu, naye yani niko poa sana.
Una rafiki yako naona.
Atakuja mtamwona.
Haya toa.
Nacheka wewe nakuuma.
Unajua kitu kimoja nachompendea huyu, akikaa na marafiki zake yani. Yaani anaonekana ana furaha furaha.
Hivyo.
Urafiki bwana una mambo mengi. Kama yani rafiki yako na yeye rafiki yake na unakuja rafiki yake, wote marafiki.
Na jinsi unavyo
Ni kweli.
Afu yuko social network anaongea kizungu yani.
na alimpigia naye rafiki yake. Rafiki zake wanaume watupu.
Alafu sasa wewe ni yani ndio maana mimi sipendi kuwa na wanawake karibu.
Kweli. Kweli bwana, uwe na marafiki kama hivi karibu.
Halo.
Yeah.
Ndio.
Ah. Nakuja. Rafiki.
Kwani mna marafiki wengi sana eh?
Marafiki bwana.
Yaani wote si marafiki.
Ah, ila ni watu wazuri sana. Maana
Bwana sisi wote marafiki.
Kweli.
wewe Gondo. Ah, njoo niko hapa. Njoo. Una rafiki yangu.
Ah, ndio huyo.
Eh.
Sijaweza kumuona kabisa.
Ina ni mcheshi.
Marafiki bwana, leo tunakutana marafiki.
Ah, ni mcheshi sana huyu.
Anaonekana mtanashati.
Marafiki bwana.
Sasa hivi jamaa.
Safi mambo.
Sawa.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu. Hawa ni marafiki zangu kama unavyowaona hapa tunapiga story.
Marafiki tumekutana kwenye tukio kama hili.
Kapendeza.
Yaani nampenda sana, yaani yuko smart kama unavyomuona.
Kweli eh?
Yaani yuko smart
Ndote kwa smart huyo.
Yuko smartphone rafiki huyu bwana.
sana.
Karibu rafiki tujumuike.
Karibu.
Asante.
Hadi umependeza leo.
Pendeza.
Ah, umependeza sana wewe.
Ndo kawaida yangu.
Ah. Ila Mungu amekushepu na ukashepika.
Kweli.
Yaani Mungu amekutengeneza wewe.
Kweli Kinyambe.
Yaani Mungu bwana ana maajabu yake.
Kweli kanipendelea.
Abarikiwe Mungu.
Amen. Shukuru Mungu.
Ah.
Kinyambe, yani nimekumisi mwenzako.
Abe. Ah, unasema kweli? Mimi mwenyewe nilikukisi ulivyokuwa huko.
Kweli eh?
Eh.
Yaani sikuoni nyumbani umeadimika, maji hauleti, basi naona ovyo ovyo. Nikaona leo nifunge safari nije hapa nikutembelee. Basi nakuwa bored, yani nishakuzoea.
Ha. Nashinda kwenye maombi wewe.
Ha! Kumbe ni mcha Mungu eh?
Eh. Eh.
Eh, basi wewe ni mtu mzuri sana. Unakumbuka na ibada?
Ha. Mimi si mchungaji mimi.
Kweli? We.
Naendesha kondoo wewe, sio mbuzi.
Kweli?
Eh.
Ah, hongera sana Kinyambe.
Ha, nashukuru sana.
Unajua ni wanaume wachache sana ambao wanakumbuka ibada. Ni wachache sana, lakini wewe unakumbuka hilo. Yaani ubarikiwe sana.
Ah, hilo hata hapo tukupendeza.
Kweli eh?
Ila na wewe umependeza.
Kweli eh?
Eh.
Ah.
Mungu alikushepu na ukashepika. Eh.
Mimi si mrembo Kinyambe. Unajiwaga mwenyewe.
Mrembo eti.
Eh.
Hadi mtu Mwote.
Ah. Ah, Kinyambe.
Abe.
Ehe. Sasa Kinyambe, mtu kama baba mfanyie ibada, maombi nini unaweza?
Hadi mimi nafanya kila kitu. Ndio Mungu amenituma mimi kuwaokoa wenye dhambi kama nyinyi.
Ah ah, mimi sina dhambi bwana. Mimi sina hata dhambi.
Hadi sana, yaani wewe moja kwa moja mbinguni.
Nifanyie maombi.
Yaani mimi wewe.
Nifanyie basi.
Kwanza kwenye mitandao.
Sana. Yaani sana.
Ndio pepo hilo linakutongoza.
Ah.
Yaani tuende kwenye maombi.
Sawa.
Haya, unakumbuka na namba zako?
Ndio naomba pia.
Hilo ni pepo.
Ah.
Facebook wanakuadi watu.
Ndio.
Pepo.
Ah.
Wanakuwa rafiki wewe.
Eh.
Pepo.
Eh.
Ha. Fumba macho yako tu.
Eh, wala toka macho.
Ndio maombi yanakamilika.
Eh. Shida.
Unabishana na Mungu wewe.
Ah, haya basi sana.
Baraka zako zikapotea. Baba, katika jina la Yesu. Na kuomba usije baraka chini ya jua. Mwanamke na matatizo sana refu. Katika jina la Yesu. Yaani pepo toke. Katika jina la Yesu toke.
Kinyambe, vipi tunapigana sasa? Ah.
Toke.
Bwana Kinyambe.
Toke.
Wewe vipi? Hata mbona nipiga jamani, maombi gani haya?
Ndio pepo linakimbia wewe.
Ah, bwana tupigane na mangumi hivyo.
Ha, hilo unamkimbiza ibilisi wewe.
Eh, ndo na mangumi.
Hilo ni shetani inabisha.
Ah, mimi sitaki bwana Kinyambe, unanipiga vibaya bwana.
Hata hilo sijui pepo, sijui
Ah, unatona nitakuwa na mamchango haya bwana.
hilo sijui pepo la kabila gani.
Ah, mimi sitaki.
Linasumbua kutoka.
Ah. Ah, ah, bwana tunakwambia kutoka kupiga mangumi huko.
Ha. Lakini mlikubali.
Sitaki bwana.
Kutoka eti.
Eh, nimetoka.
Nikasirike.
Jakasirika bwana.
Shetani ametoka.
Eh? Niambie.
Ah, umeona maombi yangu?
Nimeona nimekubali sana.
Ah, yaani hapo wewe.
Eh.
Yaani moja kwa moja tu utakuwa unawaibia malaika kuna unawafundisha nyimbo, ushapokelewa hapo.
Mbinguni?
Yaani moja kwa moja huna kituo cha kushukia, sijui Ubungo, sijui Mbeya pale terminal, sijui wapi.
Kweli?
Yaani wewe moja kwa moja kwenye kiti karibu na Mungu tu hapo.
Ah, Kinyambe ubarikiwe kwa kweli. Yaani unapiga piga bwana nalo kama sababu.
Nakuwa kama babi. Wewe tena. Yaani amwe mwikuru.
Kinyambe.
Yaani bobodogide.
Ah.
Yaani ukisikia cha mtu. Bila ukubali wewe.
Kweli?
Nakubali.
Yaani wewe ukikubalia mimi nakukubali.
Ah.
Yaani nakukubali Kinyambe.
Ila yule mama wako yule bauza yule.
Bwana wewe hujamjua eh? Ana makelele mle ndani, ana soko yule mama yule.
Ana maneno.
Mimi mwenyewe yuko hapa. Yaani akifika unabaki.
Ah.
Shemeji, kama tulivyozungumza na uzuri zaidi bwana amekubali wito na kukubali kuja kukusikiliza. Kwa hiyo kwamba yule mtu mahususi ambaye anastahiki, ambaye anahitaji kuchumbia katika nyumba hii ni huyu bwana hapa na ndugu yangu Elia. Na huyo ndio mume wako mtarajiwa. Na ndio huyu mama wako mtarajia pia. Kwa hiyo huyu mama na huyu ndo baba. Wanaume. Kwa hiyo hapa wanaweza kujielezea kwa staili yoyote ile ambapo ukaeleweka kama vile.
Kijana.
Haya.
Ndio mzee.
Jambo.
Jambo mzee, shikamoo.
Wewe nani?
Mimi naitwa Elia Daniel mzee.
Nani?
Elia Daniel.
Elia Daniel.
Lengo lako
Lengo langu kubwa mzee ni kuja hapa kuja kuoa katika nyumba hii mzee. Hicho ndio kikubwa kilichonileta hapa.
kuchumbia. Unatoka wapi?
Natoka Marekani lakini niko Tanzania.
Marekani mji gani?
Naishi katika mji wa Durban mzee wangu.
Wapi?
Durban.
Deben.
Nini? Jamaa najua vizuri. Unaishi mtaa gani bwana?
Naishi South Street mzee.
South City.
Ndio.
South Street. South Street is kama tu East Coast na West Coast, lakini zote ni Deben.
Yeah.
Si ndio bwana?
Ya Marekani kubwa sana mzee.
Ndio.
Marekani ndivyo? Unajua nini Trump?
Ah, walitoa hapo najua mzee ndio rais wetu mtarajiwa. Na tumempigia kura, anapendwa sana kule Marekani. Eh. Hata tunakaa karibu pia. Eh, tunakaa karibu na Trump.
Una uhakika?
Na uhakika nachokiongea mzee wangu.
Eh?
Eh.
Wewe Simba wewe Yanga?
Ah. Mzee, mimi sio Simba wala Yanga, mimi naitwa Elia Daniel.
Nani Trump?
Debe ni mji mzee, alafu ni mji mkubwa sana.
Unajua nikiongea? Wewe. Hamna moja. Wewe ni Mungu tapeli.
Sasa mtu amekuja kuchumbia mchumba wewe unamtatapeli.
Shemeji.
Na
Leo unaleta mambo meusi kama nguo yako ulovaa.
mimi niko na nani, nimemleta huyo. Mchumba kamleta huyo.
Bwana Mungu. Nimesoma David. David niko South Africa, sio Marekani. Namuuliza unamfahamu Donald Trump? Anasema anajua, anaishi David. Donald Trump yuko Marekani. David kapita. Wewe mimi lazima kuzuru.
Lakini mzee, hata Marekani kuna Durban pia mzee wangu.
Na mimi lazima nicheke.
Kwa sababu ni swala la kawaida kama East Coast na West Coast, hata Tanzania pia kuna East Coast. Mzee.
East Coast ishakufa.
Ishakufa nini East Coast ni nini?
President namjua vizuri. Mama yake nimesoma naye. Yeye ni mtoto mdogo sana yule. Nimemchapa mami.
Bwana Tinyambe bwana.
Abe.
Jamani, na muda mrefu sijakuona wewe.
Hadi mimi nimekufuta wewe.
Kweli?
Eh, nimekufuta.
Ita nani? Hacha bwana.
Hadi kaidi kumalilepa gondo. Acha bwana.
Bwana.
Ile mashevu.
Nakula chumvi safura hii.
Hadi kitambi.
Minyoo.
Ah. Hadi nimefika pale nyumbani kwako pale.
Ndio.
Hadi sijui huyu gondo aliambaa. Sijui.
Alafu Tinyambe nilikuwa tumesahau.
Ah.
Sikukutaarifu bwana kama mmehama pale.
Ha.
Nilikuwa mmehama pale, tunajua ile nyumba ilikuwa inafanyia service.
Ha. Wewe unasema eti ulipagi ruku.
Ah, hapana, mimi nilikuwa nalipa ruku pale, nalipa na DAWASCO hizi. Mimi nilikuwa sidai kodi, ila pale palichonishinda. Unajua mimi sipendi kukaa nyumba ambazo hazina matatizo. Mimi napenda nyumba zenye matatizo.
Ha.
Sasa hivi nimehamia hapo hapo chini kidogo hivi katika reli hivi kwa chini hapa.
Ah, bwana.
Utakuta pale kuna nyumba imeandikwa bomoa umelipwa kuanzia tarehe 22 X.
Ha. Unapenda nyumba zenye ex wewe.
Nyumba zenye X mimi napenda hatari.
Ha.
Nyumba zenye X, nyumba ambazo zinavuja vuja hivi, nyumba zenye majini mazindiko mazindiko, nyumba ambazo watu hawakaa miezi mitatu minne wanakufa, nyumba ambazo wapangaji tunapigana pigana virungu, nyumba zenye chabo chabo, nyumba zenye kurudishana maendeleo.
Ah, wewe.
Mimi napenda sana hizo.
Ha, unaona vikubali wewe? Ha.
Kabisa nakwambia. Mimi mwenyewe si mshirikina wa muda mrefu. Lazima nipate vikwazo bwana.
Hadi bila kukubali wewe.
Kijana bwana, I love you so much.
I love you, baby.
Sasa wewe kwa lolote njoo pale tutawasiliana, sawa?
Basi nimekuelewa baby.
Hamna shida my dear. Unajua hizi salamu zetu zilisababisha mpaka nikamwacha yule mpenzi wangu.
Yule mwanamke. Alafu wewe, hadi mke wako roho inaniuma vipi mke wako kufukuza yule?
Mke wangu.
Eh.
Kwani ulisha nani kula mzigo?
Ha. Nilikuwa napita napopikaga chakula kibichi.
Ah, kumbe ile bwana wewe. Bwana ile
Boko boko wapi?
Kupika bokoboko, bunju bunju, Bagamoyo, yani mpaka huko Kerege kote nimemfundisha mimi kupika vyakula hivi.
Haya, yaani mlio nilikuwa
Mimi yule ndo nimemfundisha roho mbaya yule, shemeji zake atuwapende. Yule pale mimi ndo nimemfundisha niingizie mabwana ndani. Mimi hoja kukaa bila waume wenza siwezi.
Umefurahisha sana.
Bwana Kinyambe, karibu sana kwangu bwana.
Hapa fika.
Ah, bwana kuwa na marafiki vichaa leo mjini hapa.
Hadi tu ukiona afadhali nipigie ta, basi ujue ni Kinyambe.
Na wewe ukiona namba ipatikane ujue pokea.
Ndasema roho. Unanifurahisha sana Gondo.
Sana sana.
Hadi nimkumbuka huyo, nikikumbuka hiki. Rafiki yangu. Nikwambie kitu. Vitu vya kipumbavu sana.
Vitu gani hivyo Banaomi?
Nilikuwa na Naomi. Ambia hamna kitu. Wewe mwanaume anajifanya kutoka Ulaya. Hamna kitu.
Hey, jamani.
Ndio hivyo.
Lo! Yaani kumbe mwanamume hajatoka Ulaya.
Si lolote, si chochote.
Mama. Mmoja anaume ametoka Manzese.
Kaweka kalikiti. Mongo anajifanya anakuja anatengeneza funguo wakati kaleta na bodaboda na bodaboda inamdai. Imemkimbia, hana hela.
Mama. Eh?
Pumbavu sana.
Mwanamume ndo ananiambia
Weke! Mtoto wa jirani yangu. Mwezi mchanga kidogo.
anafuja yule mtoto.
Pumbavu zake. Sasa mimi nitaamua kiaskari. Amua kiaskari. Sababu ni ujinga. Mimi balaa. Mimi balaa.
Nataka kutambua balaa unajua Banaomi wewe. Sio mchezo Banaomi nakwambia, nakukujua mimi wewe. Yaani balaa. Ehe. Nipe mchango.
Unasikia? Mimi askari sipendagi upumbavu. Katika hii Tanzania mimi ndo mgambo wa kwanza. Kutoka Songea mpaka Dar es Salaam kwa mguu. Mimi hapa.
Wewe huyo? Ha?
Sio ujinga. Nakichikiamua. Kosana na Israeli.
Hata kama Banaomi kwa kitu. Yaani ukitoka hapa uende huko huko sasa usisahau isitu hapa tu usiende huko. Umeelewa? Sasa ulako usiende kwa tu hapa. Uende kutana nao na maongezio kuwaona. Au askari wako.
Mimi balaa langu.
Yaani balaa lako usiishie hapa nakwambia. Yaani uende huko kutana nao. Na mimi nitakuja.
Mimi balaa.
Na mimi nimezaa vile vile nao.
Mimi balaa.
Na mimi kwenda una uchungu, unajisikia uchungu unajua? Lazima niende kama nataka. Mume wangu nakusaidia. Nakusaidia mume wangu fujo. Wewe nenda.
Naua.
Lazima uwe wangu. Lazima wape nakwambia. Ah, haiwezekani. Mwanamke sio Ulaya. Hapana.
Sasa kumtumia zile picha. Shoga yangu silisahau mwenzangu. Ila kwa bana baadaye nitakutumia. Niambie. Shoga yangu safi kama unavyoziona hivyo. Vipi za kunisusa shoga yangu umeadimika hatari.
Sio unajua mjini mishemishe hapa.
Na ina mwezi shoga yangu.
Unajua ndugu yangu
Kwa kujichimbia shoga yangu. Kujichimbia je? Kama yuko amelala humu ndani. Na mwezi naye akitoka hapa patoshi. Shoga yangu nina mchapo. Na mchapo hata make niko nakuanzia utaingia saa ngapi?
Oh, bora subiri mimi nije kuja kwetu.
Shoga yangu naona wewe. Shoga yangu yani kuna mtu ninampenda mchana hapa. Unamkuta katulia tu.
Hatari.
Yaani shoga yangu nimekufa.
Nimebaki mifupa niliponyanga nyanga. Yaani nampenda mpaka nahisi kuumwa.
Watu sijui nani katunukiwa, maana so kwa kumpenda, kwa maana hadi tabasamu linaonesha.
Yaani shoga yangu kama unajua mimi kwa kuchagua wanaume, lakini nimepatikana mwaka huu. Shoga yangu nampenda yule muuza maji.
Muuza maji
Mbona umeshtuka hivyo?
sio Kinyambe au?
Ndo yeye Kinyambe.
Wewe ni mzima kweli?
Sawa masiala.
Sasa yule mtu aeleweki sura iko wapi? Yaani miguu iko wapi? Akitembea yeye anaenda hivi. Yaani wewe ndio mwanaume mwenyewe unamzungumzia.
Sasa hizo za lao shoga yangu.
Ah we.
Hizo za lao sipendi kabisa, sipendi. Sasa pale kisichoweka ni nini?
Ah we.
Mbona mzuri?
Mwanaume aeleweki kushoto kulia, amekaa kama bata yule mjamzito sijui chula.
Sikia nikwambie. Kama ni kuvaa, kama ni kutembea, shoga yangu mimi nitambadilisha yule, utamshangaa. Si unajua mwenyewe mambo yangu. Hey, yaani nitampiga pamba leo utashangaa.
Mimi sikushauri kwa hilo mama. Tunatoka naye kabisa hivi. Unajua kama mambo yetu yale.
Sasa yule ana kasoro gani lakini jamani? Sikia sana nikwambie. Mwanaume ana peti peti yule. Anajua mapenzi yule, sijapata kuona shoga yangu. Niambie nielekee wapi sasa kama sio kwake. Au unamtaka wewe?
Mimi type zangu nazijua ndugu yangu, watu na vitambi vyao.
Maana sikuelewi. Sema nikuachie.
Kwa nini mle makengeza wakati?
Makengeza ndio unayapendea.
Ah, tuachane na hayo. Sasa
Tutarejea mahali.
kwa huyo Kinyambi wako.
Eh. Yaani nampenda mpaka nahisi
Kwa tukitoka tunatoka naye.
kama kawaida shoga yangu. Tena hiyo pata ya kesho ambacho shoga yangu usimwacha kwa hapa.
Siendi na wewe kama huko.
Nakuta kupunguza lazima kwenda na wewe.
Yaani mimi nashukuru sana. Yaani mimi nilifurahisha sana. Sasa hiyo nimeanza jamii kuchelewa kuonana na wewe.
Kama umefurahi kabisa kufika hapa.
Eh.
Karibu.
Nashukuru sana. Yaani mimi nikiwa tu na wewe.
Eh.
Ai najiona yaani niko mbororo.
Ah, ona basi yala.
Vibaya sana. Yaani vibaya sana. Yaani mimi nashukuru sana kunikaribisha humu.
Eh, umefurahi eh?
Eh. Ha. Afu wewe. Afu unajua mimi ni star mimi.
Superstar wewe?
Eh.
Eh, tangu lini?
Ah. Are kumbe tu ujua kijibu ile ya Salome ile.
Naijua.
Hata si ndo mimi nimeomba korabo Mondi mimi.
Makubwa Diamond.
Eh, Mondi. Ai.
Hey, yaani wewe muongo, yaani kama ni waongo ni namba moja.
Ha. Yaani wewe uelewi. Hata ni Rayvanny, Rayvanny ndio mimi Rayvanny.
Hey. Yaani kama ni uongo ni namba moja.
Ndio mimi. Mimi ndo Rayvanny wewe.
Hey.
Eh.
Eh.
Ani vitu nikuimba eti naye eti sijui Mondi usiku tu wa manane eti ananibibu. Eti wewe brother Kinyambi.
Eh.
Twende ku studio. Ile jimbo la Tekno wewe.
Diamond akupigia simu wewe.
Eh, Simba yule.
Eh, wewe kaka hapana.
Si yule Tekno yule eti wewe robo korabo na wewe. Tuna nyimbo yetu moja itarefana ni tenali.
Nyimbo gani na Tekno?
Ah, inaitwa sijui nikumbushe ile vile rejea.
Wewe ndo mwimbaji, sasa mimi naijuaje?
Yaani inaitwa kinathachi kichwani.
Muongo tatizo.
Ha, sikumbuke. Inasema tu yogaje bwana wiju yogaje. Mwiga mwiga utende mai mwingi. Yaani vumefena.
Unajua.
Hao ndo wanacheza dance mule.
Ah, kweli wewe mkali.
Ah.
Wewe saluti, nimekukubali.
Eh, afu wewe Mose Yobo ndo utakuwa video queen. Ah. Ani wewe Mose Yobo.
Mimi
Ehe. Ehe. Haya kulika kunani tena? Kunani unanitia simu huyu? Haya wewe vipi wewe?
Abe.
Umefuata nini hapa?
Video queen Mose Yobo.
mama, mimi ndo nimemleta.
Umeleta kivipi? Wewe sasa nikwambie. Mwanzo umekuja kwa sababu kuja kuuza maji. Sasa hivi umekuja kujiuza mwenyewe.
Video queen huyu
Video kweli wa nani?
Mama, lakini yule ni rafiki yangu.
amenituma Mondi.
Nini? Wewe unaweza kukutana na Mondi wewe?
Mama, yule ni rafiki yangu.
Rafiki mwanamke wewe rafiki umetokea wapi? Wewe mjinga nini wewe? Ala, hebu toka.
Ai, kutoka wewe.
Toka. Haya, kwenda huko.
Sana.
Ala. Mama nini?
Ulioni? Sasa nikwambie wewe nisikilize kwa usinitawala nyumba yangu, unaelewa?
Tutapika hapa tutapiga story.
Kama una hamu na mabwana, katafute barabara huko ya kukutana na bwana zako.
Kila siku mkani mimi tu ndani.
Nipunguze. Ndani nini nipunguze? Mbona nimetaka kufika pembe ya ng'ombe? Ala. Nitakiu. Babu kabisa.
Ha. Unasema kweli eti?
Yaani wewe ni mzuri Kinyambe, sijapata kuona.
Ah. Hata mimi najua wewe, mimi ni handsome.
Kweli eh?
Eh.
Ah, Kinyambe. Nakupenda sana Kinyambe. Yaani nikikuona hivi nasikia ninasisimka mwili wote.
Unanipenda mimi?
Eh, nakupenda jamani, kwani kuna ajabu gani?
Hata unanipenda kivipi mimi? Yaani hapo ndio sielewi kitu, unieleze. Ha. Unanipenda kivipi wewe?
Nakupenda wewe mume wangu Kinyambe.
Ha. Ah, wewe, kwani mimi na kisichana kibaya kama wewe?
Mimi mbaya Kinyambe.
Eh.
Hivi nilivyo ni mbaya Kinyambe?
Eh, yaani sura nafikiri afadhali nipigie.
Ah bwana, unajua unanitania Kinyambe.
Labda tu angekuwa ametoka Marekani.
Kinyambe.
Ah.
Yaani tangia nilipokuona mpaka hapa nashindwa kuvumilia. Nahisi unanivutia sana kwa mume wangu.
Ah, wewe. Ah, wewe.
Kinyambe, nikise basi.
Ah, wewe, wewe, kubali wewe. Kaa mbali shetani wewe toka. Yaani wewe ni pepo.
Shetani Kinyambe.
Eh.
Kinyambe, nilipita kote huko nimeona nimekutana na mpaka nikaja hapa kwako.
Ni tamaa tamaa zako wewe.
Sio tamaa Kinyambe, mapenzi hayaongopi Kinyambe. Siwezi kuongopa kwa ajili yako.
Ah, unataka kupata kini?
Lakini zako jamani.
Ah, ah. Yaani kweli bize ukubali wewe. Yaani univutie.
Kwa nini? Mimi sikuvutii Kinyambe na uzuri wote huu.
Kwani nzuri wewe?
Ah, mimi ni mzuri.
Ah. Wewe kisichana gani wewe, kimwanamke gani wewe? Eh?
Mimi huyo.
Ah, yaani unieleze kitu. Yaani mimi sikupendi, yaani sikukubali.
Nakupenda.
Ah, wewe.
Kweli Kinyambe. Naomba unielewe basi.
Ah, wewe. Ah. Ah, wewe.
Kinyambe, nilipita kote huko nimeona nimekutana na mpaka nikaja hapa kwako.
Wewe una tamaa wewe.
Tamaa Kinyambe, mapenzi hayaongopi Kinyambe. Siwezi kuongopa kwa ajili yako.
Ah, wewe wewe wewe.
Naumia Kinyambe, naomba unikubalie. Tafadhali nakuomba Kinyambe.
Yaani mimi siwezi kuwa na msichana mwanamke kama wewe. Ah, wewe. Hivi niseme kile unielewe, yaani mimi sikupendi. Na mimi jamani. Yaani tu umefungasha makokoro yako huko unapoteza muda wako tu bure. Yaani sura kama hii huwezi kuwa nayo. Sura kama hii huwezi kuwa nayo. Yaani mimi ni matawi ya juu wewe. Yaani wewe una macho unafikiri mwarobaini wewe ni kukubaliwe?
Kinyambe. Basi kuwa na huruma hata kidogo jamani.
Ha.
Hivi hujui kupendwa eh? Hujui kupenda kunavyouma Kinyambe.
Ila kinabembeleza hiki.
Eh, basi Kinyambe nionee huruma jamani.
Yaani wewe kikang'anizi wewe, yaani tu unakupiga chini bado unaelewi. Ah, bora wewe. Ah. Wewe. Mimi nimesema za kukubali wewe sikutaki. Hata unasubiri nini hapa? Hebu tafadhali Sudi wewe. Eh? Hapa ni Sudi. Hapa ni Odofu. Ah, wewe mwanamke mzuri ugali wewe. Unanitarudia macho nafikiri mjusi hapa, unaweza wengine. Ina sura mbaya hiki, nafikiri shetani.
Mimi shetani Kinyambe.
Unanikodolea macho mimi.
Mimi shetani Kinyambe. Yaani kunikataa maana haitoshi. Pia mimi shetani.
Ah, una quality wewe.
Mimi sina quality.
Yaani wewe ni uzi sura hiyo.
Asante.
Sura nafikiri umeduplicate.
Unasikia? Nasema asante, Mungu akuzidishie. Mimi si shetani. Asante.
Ala ndio. Ndio. Wewe.
Thubutu.
Wewe.
Thubutu.
Au ya kusindilia wewe.
Thubutu. Hapo wewe.
Au nikuwezeke?
Wewe.
Ya kuwezeka.
Wewe. Mwanangu unamjua eh?
Ah, unaleta tamaa hapo, unaleta tamaa.
Mwangalia atakapopita pita hivi mwangalie. Mbele hana, nyuma hana.
Nikufunika wewe.
Wewe kwenda mbele ufunike nani wewe?
Unamletea nani magonjwa hapo? Nikikifungua ili hadi jambo nikukubalie sijui bila. Nikukubalie wewe. Shetani wewe. Unataka unipeleke mimi kuniue nyinyi? Eh? Unajua tu magonjwa. Wewe. Hadi tu ili hadi kidogo nikubalie.
Kumbe kitapeli cha mapenzi. Nifanye mimi hivi mimi nifanye kinini? Wapata kitu. Kitu karubuana. Yaani ukija tena hapa kupita wewe puzi wewe. Hawa lazima nikuonyeshe.
Kama kawaida nimefika mimi. Wewe ah, acheche anakuja. Sana. We boss. Boss, we tajiri. We tajiri. Tajiri. Niambie. Swali. Ah, kama kawaida. Ah, nimeenjoy sana leo. Face to face. Bumper to bumper. Haya, kama kawaida yangu. Hakikisha wewe ni wewe. Ah, wewe. Wewe bwana wangu. Eh. Ah, sana. Eh. Na safari hii nataka wewe. Kipindi mpaka siku nakuja kukuchukua sasa, ndio wanasema sasa nakuta yani una damu damu za kutosha, yani umenenepa, yani umeenjoy.
Mbona unaongea nini?
Unaongelea nini wewe? Kwani hujui?
Unaleta mboga na unaleta.
Kwani mimi nimeongea nini?
Sijakuelewa.
Ni wewe mbona unachanganya wewe? Kwani wewe hujui?
Kuhusu nini nielewe?
Yaani kesho si ndio kesho kutwa? Na wewe si ndo mwanamke, yaani ndo wife wangu mimi kesho kutwa.
Hivi wewe na mimi tunafanana?
Wewe usiniambie.
Tofauti. Ndio nakwambia. Nakupeleka wapi?
Mimi
Eh.
anapenda masiara wewe kuliko hata utani. Wewe utani unakusaidia nini?
Namtambulisha nani sasa hivi wewe? Hivi kabisa? Eti unioe jamani. Si maajabu ya dunia haya. Sikupendi, sijawahi kukupenda. Kwanza baza kama nitembee, kama ni mchicha wewe na mama yangu. Sawa? Kwa hiyo kama ni ndoa, mama yangu.
Wewe usiniambie.
Unaweza kuoa.
Unajua nimehangaika kiasi gani? Ya miezi karibia 8 6 10. Mimi naleta mboga za majani, mchicha naleta, matembele naleta mimi. Ni mpaka mwana wa mwisho mpaka ukanikomalia mamako ulete ngogo hii. Siuzaki ngogo nikaleta ngogo.
Mimi nilikuwa napokea mchicha wako.
Wewe mke wangu.
Wewe una wazimu eh?
Ulikuwa una damu wewe. Yaani mpaka nafika hapo wewe ulikuwa una damu nusu lita. Sasa hizi una kilo 8 za damu.
Una wazimu.
Na nilikuwa nakutegemea hata ukipata shida wewe nakupeleka Muhimbili, nakupeleka Aga Khan, nakupeleka pale Ilala na kutoa damu. Wewe.
Wewe kaka, sikia nikwambie, fanya uende, beba huo mzigo wako.
Wewe.
Bwana, fanya uende.
Uwa kwako. Nipe zote, nipe vyote kwanza, nipe vyote. Nipe vyote. Yaani kama unitaki, nipe mchicha.
Kuna kingine?
Nipe matembele kuleta, nipe kila kitu. Sitaki wewe. Wewe sio kwa maisha haya. Sasa kwa nahangaika kama kimbunga mimi wewe.
Kwa hiyo nikuulize, mwenyewe ukakaa ukawaza kama siku moja mtanioa.
Sasa sinaongea nini?
Hivyo hiyo life unaendelea kwa
Yeah. Sio kwa muda wangu uliopoteza. Sio kwa mchicha uliotupa. Sio kwa matembele. Sio kwa mboga za majani. Sento nazijua zote. Naenda kukuchukulia rabi. Kwamba wewe ndio utajua mimi. Na kuchukulia rabi kuanzia mboga ulizokula mpaka upendo uliokuwa nao wewe mwenyewe.
Ah.
Halo. Aho. Sasa ulikuwa unakata simu ya nini sasa? Unakata simu ya nini? Nakwambia hivi wewe kama umeamua kutoa hiyo mimba, umesikia? Sawa, toa. Mimi sitoishia hapa hapa. Hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kukukomoa nikatoa kizazi nilichokuwa nacho. Ninayo. Wewe huna adabu wewe. Huna hata huruma wewe. Kama ulikuwa hutaki kubeba mimba, kwa nini usingesema tungetumia mlio wa kunguru baba? Kwa nini usingesema tutumie mlio wa kunguru? Wala tukupigia tunampenda kwamba nilikuwa naongea shemeji yangu bwana Kinyambe.
Ah. Uko shwari.
Wewe sorry.
Uko fururu.
Niko kululu kululu yani bakida lakini.
Yaani uko fururu, uko mkazo ike, uko fururu pakuande.
Yaani mkambwanda hapa.
Basi safi.
Hamna kusema tu hapa kuna mambo alikuwa ananichanganya. Shemeji yako alikuwa anataka kuflash ujauzito wangu bwana. Sasa alikuwa na flash ujauzito akajua labda ujauzito choo yeye anataka kwenda kuflash.
Ha.
Mimi leo ilikuwa inaniuma.
Ha.
Mimi unajua nimepata tabu sana, nimekula na nilima matunda ya ajabu ajabu yakanka kienyeji anataka atoe.
Anataka fresh. Hadi wewe ndio umekosea mwache, ningekushauri tu mwache fresh.
Sasa niambie ndugu yangu.
Hadi mimi nina majonzi wewe.
Una majonzi? Umefiwa?
Hadi mwenzako si nimepata jiko.
Ume?
Ah, mwenzako nataka kuvuta jiko. Hadi mimi kuna kitu nataka nikuchane pakafurahi hivyo.
Unichane?
Ah.
Kwani tena ugomvi mpaka unichane na viwembe?
Ngore ngore kunongoneze. Yaani sitaki tu watu wasikie. Yaani mimi nataka uwe mshenga wangu.
Bwana unanilamba lamba kama kenga na lamba mayai bwana, vipi? Unanongonezaje na ulimi wenzio wananongoneza maneno bwana.
Ai, mimi nataka kuoa. Nataka kuvuta jiko. Nimepata mwanamke msichana. Hata wewe ndo mshenga wangu.
Wewe
Ah.
umepata mwanamke wewe?
Nimepata msichana mrembo wa kike. Yaani mimi nimetembea barabarani ta nikakutana na mwanamke. Nikasema eti mimi nakubariki Kinyambe na kunako DVD. Nikasema safi. Ah.
Yo.
Nataka tu ati sasa wewe ufuate utaratibu na mila zetu. Mtafute mshenga aje alete posa. Nikasema ngoja niende kwa baharia wangu wa nchi kavu Gono. Naweza nilete mshenga sasa hivi twende.
Hebu niache bwana. Niache hapo si mambo ya ofa ofa hapa.
Ha.
Ani. Wewe unataka kwenda mimi kunidhalilisha?
Unanikatalia kivipi wewe?
Sikia.
Sasa kuzalisha kinini wewe, na kuzalisha kinini wewe mimi?
Wewe mwanamke gani atakaye kukubali wewe upo hivi wewe? Wewe nani atakukubali uko hivi kama zombi? Nani akubali mtu kama akupeleke kule?
Nimependeze.
Umependeza na nini? Umependeza umekuwa hivi mwili muda wote umeendemaa kama kitongo alopigwa manati bwana.
Ha.
So unasoma unaandika, sikiliza mimi sina muda huo bwana.
Ah, wewe Gondo wewe unajifanya betiro kichwani eti.
So bet low, mi punch slow.
Ndakubusi wewe.
Mbusi nani?
Wewe uko mshenga wangu.
Hebu kinyama. Oya, oya. Oya, nini bwana?
Ah, wewe sikubali Gondo, unataka kunichenjia mimi Gondo wewe unichenjia mimi.
Nikuchanjia wewe noti.
Ha. Nataka kuletea maji wewe. Unanivimbia mimi kiburi. Unanivimbia mimi. Nakutubua. Ah.
Okay, sawa.
Ah.
Kwa hiyo nataka mimi niwe mshenga wako.
Wewe mshenga.
Okay.
Ah.
Sawa, mimi nimekubali. Nimekubali naenda kuwa mshenga wako eh.
Umekubali.
Na nitahakikisha ile swala bwana linatimia. Hata watu katika sherehe pale ikifika watu Kinyambe anaoa.
Ndani.
Kinyambe anaoa. Anamwaga mihuno. Kinyambe anaoa. Kinyambe anaoa.
Ah.
Kinyambe anaoa. Kinyambe anaoa. Kinyambe anaoa. Kinyambe anaoa.
Ati nashuruku sana.
Lala, lazima uoe pale wala.
Hadi mimi. Hadi mimi nashuruku sana kunikubalia ombi langu.
Sana naona umenitongoza mpaka nimekubalia.
Ah. Ndio naongea mambo professional.
Sasa bwana wewe Kinyambe, nenda utanikuta tukutane njia panda hapo.
Vale.
Lakini sasa kabla hujaenda njia panda, naomba na nikuulize swali.
Wewe nikuulize tu.
Sasa wewe si utaoa vizuri tu.
Ne navuta jiko.
Utavuta hata ukivuta bangi wewe. Utachukua jiko vizuri ile utamuoa. Baada ya kumuoa nataka unihakikishie kitu hiki kimwenga hiki.
Kitu kimoja.
Baada ya kumuoa ukiishi naye, kitu gani cha kwanza utakifanya cha kufurahisha familia yake ione kwamba wewe sio lupe lupe?
Uzanaye watoto.
Nani anaweza?
Hata vipi nazaa mtoto wewe.
Kwa mwanamke anakupa ujauzito wewe.
Hadi si kwetu kule Mbeya. Ukija tu mila na desturi zetu mwanaume lazima uzae mtoto.
Mnabeba mimba yenu.
Yaani uzalishe mtoto.
Okay. Sasa nimekuelewa bwana. Maana hapa naona nilipiga gita mbuzi hapa. Sasa wewe nisubiri njia panda hapo. Naiza muda si mrefu sana hapo nitakuja.
Basi nakusubiri usichelewe.
Haya bwana.
Yaani usichelewe.
Sichelewi, mimi ndo nimeumbwa kukaa na machizi bwana.
Yaani usichelewe.
Sichelewi.
Basi nakusubiri bali yangu.
Nisubiri pale pale njia panda, ukiona pale nachelewa, kaa katikati ya reli pale.
Pale
Ukiona katikati ya reli nachelewa, kakae pale katikati ya barabara lami.
nimekuelewa vizuri wewe.
Haya, utanikuta hapo.
Sasa sijui nimeanzaje kuchelewa kujuana na gondo.
Pala mkubwa wewe. Unaona wanawake wa kuchezewa chezewa. Ukaoe kweli yule akaoe yule. Na yule kama alivyoahidi cha kwanza akioa tu mtoto.
Mwanangu, kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Ndio kaka. Ndio.
Sawa eh?
Nakusikia.
Na hiyo nakwambia kwa sababu katika marafiki zangu wote wewe ndo kidogo una akili fulani hivi.
Tunaona jinsi ilivyokuwa, tunaona sana.
Na uko smart ni sawa.
Sawa sawa, ni kweli kabisa.
Unanielewa ke?
Nakuelewa kabisa.
Achana na mambo ya makundi makundi haya.
Ah, sio kuongea point.
Ukaa ile makundi makundi yale makundi makundi, watu wengi hivi mnakaa mnazungumza porojo porojo, hamueleweki eleweki nini mnazungumza, itakula kwako.
Eh. Ndio. Oh, sawa.
Hali sasa hivi imekuwa mbaya.
Imekuwa mbaya naijua sana.
Unaelewa? Yaani sasa hivi yani kama makundi makundi hivyo, yani mnazolewa zolewa, yani unaweza yani paraganya.
Nimesikia mwanangu juzi wamezoea sana chini watoto kati hapo.
Ukakuta familia yako, ndugu zako, wazee wako umewaacha nyumbani hawajui lolote. Wewe uko sega dansi, segelea.
Sasa?
Sasa wewe leo unaingia segelea, rafiki yangu, unakutana na nyapala.
Nasikia story mbaya kule, kubaya.
Nyapala ujue aombi ujue.
Ni kweli.
Wala na force yani.
Sana.
Manyapala ndo alivyo. Nyapala anakushika mkono.
Akushika mkono twende.
Hasa na jinsi ulivyo hivyo mwanangu.
Kaka najua vizuri. Hiyo mimi ipo kabisa kwenye makundi.
Sasa baba wewe rafiki yangu jinsi ulivyo kwa mpole kwa kukutana na nyapala dishi. Pati picha.
Sasa na mwalimu mwanangu kweli eh?
Utanyapalika. Nyapuli nyapuli. Hizo kabla majina yake ajabu ajabu. Yale achana nayo.
Mambo.
Na mzima.
Mzima kwako.
Karibu.
Asante, vipi?
Fresh tu.
Poa.
Mimi niko poa. Mambo yanakwenda.
Mambo.
Poa, habari?
Safi.
Fresh eh. Naona ghafla unishtua ujue.
Hamna bwana, mara moja tu na maagizo yako.
Ah, una maagizo yangu? Maagizo gani tena?
Mamangu anakuita kesho nyumbani.
Mama yako ananiita.
Ndio.
Mama yako ananiita mimi.
Ndio anakuita.
Shamla ujue.
Hamna kawaida.
Au kuna tatizo?
Hamna tatizo bwana, unajua uko nyumbani.
Hamna tatizo lolote.
Hamna.
Senka nashangilia wao, kumbe nakwenda kule na kupigwa bisura roho.
Hamna bwana. Kwani mimi uniamini?
Ah, nakuamini lakini ndio hivyo.
Sasa
Unajua tena mambo ya kupigwa bisura roho.
hamna bwana, usiogope.
Basi haina noma.
Sawa.
Mimi nitafanya juu chini nije, sawa?
Haya basi, kwa mimi sikai.
Wewe tena.
Bye.
Haya, karibu tena.
Haya, bye.
Haya.
Usimwangalie sana basi.
Shemeji huyu?
Shemeji yako. Sasa kama nilivyokuambia,
Sawa, makundi mabaya.
Odi. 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 Ile bibi jamani. Abe. Nimekuvuta wewe. Nimekuvuta. Abe.
Ehe, kilichokuleta.
Abe.
Kilichokuleta hapa ni nini?
Hadi nimekuvuta wewe, nimekuvuta.
Ushaniona kama shida yako.
Hadi nimekuonea huruma wewe. Nimekuwazia tu kwa siku zile unanitongoza mimi, unanipenda. Ninakukataa. Hata leo nimekuja kukubalia ombi lako. Leo tu nimekubali, nimefikiria mapenzi yana maumivu.
Hivyo unawazimu wewe. Mzima kabisa? Unajielewa wewe? Na uzuri wote huu nikutake wewe, unanipa nini kwani?
Nilikuvuta. Umenikubali wewe?
Makubwa haya leo jamani. La. Hivyo nakupeleka wapi wewe? Namtambulisha nani? Umekoma komaa, si umelemaa, mimi sikuelewi kwa ukoje ukoje.
Ha. Ananipa sifa. Hadi amenikubali. Hadi sifa hilo nzuri sana.
Haya makubwa kabisa. Wewe kaka ndio kilichokuleta hiko. Ndio kilichokuleta hapa?
Kimenileta nimchukue wewe mke wangu.
Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Upo?
Mke wangu atora utani wewe.
Una azimu tena ukome, mimi sio mkeo, umenisikia eh? Umenisikia? Tena ukome na shika adabu yako. Fanya uende.
Yaani kubali mimi.
Wewe fanya uende, usiniambie siku yangu ya leo, umesikia eh?
Basi niseme kini nini unielewe.
Aongea.
Wewe nikubalie mimi napenda kulelewa.
Koma wewe mtoto wewe. Hey, una azimu wewe. Kabisa niache kazi zangu, mambo yangu nikulee wewe. Unataka nikunyonyeshe?
Watu wajanja wa mjini.
Nikutie mgongoni?
Wajanja wa mjini wanajua kulea wewe.
Wapo kwa na sio wewe.
Wewe
Fanya uende kaka, unaambia siku yangu.
aje, wewe unaenda kunifanyia utani mimi?
Utani? Nifanye ilioje?
Wewe utani.
Mimi mtani wako. Mimi mtani wewe. Fanya uende.
Wewe sikubali mimi, sikubali. Sikubali mimi.
Tafuta koma koma wenzia huko. Wewe, hebu nikome wewe, una wazimu nini wewe?
Kubali utani.
Mba baba yako.
Au kunasema tu niondoke na wewe.
Unipeleke wapi?
Kwa bibi yangu tu kuna jiko pale tukapige wote.
Una wazimu. Wewe, naomba uende.
Ndio walipofanyaga wazungu.
Fanya uende, usinitibue mimi wewe.
Wewe sikubali wewe.
Ummishi eh?
Kubali.
Mama!
Wewe.
Mama! Mama! Naomba uondoke.
Unataka kufanya kini?
Wewe, mama!
Ai.
Mama!
Wewe sikubali.
Simmishi. Mama!
Mimi.
Mama!
Mimi ngoja, hapa chakula cha mchana na kula hapa.
Una simu kweli? Mtu namba sasa nipeleke kule. Wewe naomba uende. Ngoja aje. Unajua alivyo mama. Hapo hapo.
Wewe ndoa yangu wewe.
Usinibidi kupanga leo umesikia?
Wewe.
Kwenda kule. Una simu nini? Ai!
Sura kama umekuta kirodi.
Yako umeiona? Yako umeiona? Yaani nahisi unatarajia kupata kama sio kesho.
Sura kama yaani sura kama umekuta kirodi kwenye Facebook.
Yaani umekomaa shupavu, yaani mbele huna nyuma huna kupeleka wapi na ndugu yako ya pinda ile tinga. Unataka nini?
Wewe kubabu sana.
Wewe una simu nini? Kwenda wewe.
Wewe kubabu wewe. Sura kama mwarobaini.
Naomba uende.
Wewe.
Naomba uende. Mpumbavu mkubwa wewe. Bwana tena wewe, unaipata kwa mfano wewe.
Sura kama mwarobaini.
Yako ameiona kama mbuyu tena majini.
Jiangalie macho na kita panaipigia.
Yako ameona macho yake koma koma umelemaa tu yaani eti nakupenda wewe.
Sura kama tabara ipigie.
Kama uende. Wewe.
Wewe.
Naomba niambie ndugu yangu. Tena.
Nakuimbia wimbo wa Diamond Sifa.
Nenda ndio maana nakujua wewe.
Na roho. Na roho wako wewe.
Wewe. Muda kumsubuhi. La. Jamani.
Kaa ukijua. Sitaki maongezi, sitaki stress, sitaki anti. Nataka nipe mtano.
Sasa wewe acha kunipigia kelele bwana. Hivyo una kitu wangu kweli wewe?
Una ushahidi kwamba mimi nimekula matembele yako.
Tulia. Ndio maana nikaja na udhibitisho wa maisha yangu mwezi wa 5.
Sawa sawa sawa, ukikumbuka uangalie kama kuna saini yangu.
Mwezi wa 5.
Nionyeshe saini yangu ambapo nimesaini kwamba nimechukua matembele, nionyeshe.
Wewe. Nakumbuka mwezi wa 5 ndio ulianza. Kwanza kabisa nilileta msusa.
Mwezi wa 5, mwezi wa 5 ulienda kupima mimba kliniki.
Nimeleta msusa.
Sasa kumbe amesusa. Sasa unamleta tena wa nini?
Jeuri. Na jeuri. Nikaleta na michicha.
Hivi katika akili, yani wewe katika watu wana akili, wewe huna akili. Hivi na akili zako timamu sasa mimi mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe nikakutongozea wewe, mimi na wazimu. Wewe hujui kutongoza?
Wewe
Wewe sio kichaa wewe. Kichaa liwe.
unaongea nini?
Kichaa liwe.
Nataka mali zangu kwa sababu mpaka nagharamia mchicha, naleta msusa, matembele, kisamvu, mboga za majani. Ukaning'aniza nikaleta mpaka ngogwe. Wewe hapa. Alafu unaniambia eti leo kirahisi rahisi, eti naambia eti wewe nani?
Sina cha kukupa. Fanya yote mwenyewe unataka.
It's not care.
Wewe Bulicheka, keep quiet. Kuna nini?
Ah.
Sasa dai mchicha.
Eh?
Mchicha.
Mchicha hapa kuna bonde la mchicha hapa wanalima hapa. Au unaona kuna vyoo vibovu vibovu hapa vinavyoshusha maji kwa ajili ya mchicha?
Ah. Marumaru.
Wewe unakumbuka mara ya mwisho tulikutana mimi na wewe nikakuuliza nini? The last day.
Mimi no smoking.
No smoking, eh?
Yeah.
Aha. Wewe naona jeuri. Nilikuuliza kwamba wewe una mahusiano na dada yangu? Ulinijibu
Clear.
Clear, eh? Hakuna.
Hakuna.
Sasa kinachotokea hapa unadai nini?
Haijatokea.
Baba, kabla sijakuitia mwizi au kabla sijakupiga mbisu wa kolomela ukatokea kwenye ugoko, naomba uondoke baba njia hiyo hapo. Sababu nikikuitia mwizi katika kijiji hichi, kitongoji hichi, mtaa huu, nikisema mwizi moja, wamekuja raia 100. Mtu anakuja watu 100.
Ninapojua mimi kuna hapo nyuma mtu aliitwa mwizi kachoma matofali kama tanuri.
Ah. Sasa taratibu tu nyanyuka.
Mimi
Nitakuitia mwizi sasa hivi baba.
Nenda mamako atakusahau, utakuwa uonekani sura hiyo.
Hatua moja ya pili. Unaondoka ni hatua moja ya pili nyumbani.
Ndio uondoke.
Ya nini? Ili wewe. Kwa sababu gani?
Wewe nenda taratibu.
Wazazi wako watakusahau.
Ili wewe.
Acha maneno mengi, ondoka basi.
Wewe nampenda mama. Tena mimi.
Tulikataa wewe. Wewe ndio unaita dhambi wewe. Mimi nakuangalia tu nimekuja kumfukuza kama kinasa. Ile kwa mimi kwa sister hata kuja kumfukuza.
Lakini umeniokoa.
Damu nzito tu kuliko maji.
Nimekula sana michicha.
Shauri lako. Siku nyingine hapo utakuja mtu mwingine sasa na miguu yake anaanza kuburunda. Mimi nikifika hapa wewe tayari ushazima. Oh.
Kakaangu yokota. Kama kibango mfunga madogoli.
Wanangu wangu hapo pale na wengine wote ambao mmefika hapa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu mmeacha mambo yenu mengi, mmeacha kazi zako, lakini mkaja hapa kusikiliza wito. Naomba niseme asante, nashukuru sana. Na pia ningependa kuomba radhi kwa mama yangu na anko wangu kwa sababu ya ugomvi ambao ulikuwa unajitokeza hapa ndani kila siku, yani hivi vile. Mama, naomba unisamee. Pili, mama yangu, ningependa nikutoe wasiwasi kwa matukio ambayo nilikuwa nakufanyia, labda kama lile la siku ile pale ukahisi naingiza baba wanaume ndani. Mama yangu, naomba unisamee.
Haikuwa vile. Ilikuwa hivi.
Odi. Odi.
Nani?
Wapeke jambo wewe.
Ingia. Mimi, mbona asubuhi?
Nimeleta maji. Yaani tu popote tu wakudilipa hiyo. Yaani nimekuta mna mtu nikasema wewe ngoja nilete jumla jumla.
Kwa mama hayupo huko nje? Kwa na kwangu pia hayupo.
Hayo hamna mtu hapa.
Ah, chukua hapo hapo.
Ala kweli. Ya kupata hilo.
Wewe. Ile pale juu draw.
Yaani tu bei gani?
Kwani umesahau hata ngapi hapo?
Ibidi tu 5.
Unajua bei yako ni shilingi ngapi?
Nikumbushe shika.
Chukua 1000 yako basi.
Moja. Yaani tu kwa maisha yalivyo magumu. Yaani tu unaona tu ukilipa hii 2000.
Wewe chukua 1000 uende.
1000. 1000. Ana ndio huko kabisa, ni 1000 tu. Ana ndio anatuona huruma. Ha. Iya wewe. Nashukuru sana.
Haya, nashukuru.
Yaani tu umenifurahisha wewe. Eh. Ha. Yaani tu kioo kidogo mama. Yaani kimejipundua kama Salome. Yaani mimi najiona.
Unampatia.
Eh, yaani unajiona hapa, yaani tu kwa wawili wewe. Yaani utoke tu hapa ta tukasaidiane kuuza maji wewe. Ana pepuri wewe.
Fanya uende basi. Itakuwa ni mama.
Wetu yetu. Anakuwa mama wewe.
Ndio.
Ala ndio jifunike tu hapa. Wala nikimbie. Tayari. Tayari. Yaani tayari kila kitu.
Mama, na nini?
Umeona? Kumbe ulikuwa unamsingizia bure tu mtoto. Yaani unamhisi vibaya, umeona sasa? Kumbe maji. Wewe ndio unaingia kwenye vyumba vya kuja kuchinjwa wewe. Ehe, continue.
Na pia ningependa kuwatambulisha mgeni. Huyu anaitwa Adolf.
Adolf.
Yeah.
Umetuletea Hitler.
Mama, baba na anko. Kutokana na makelele yenu, weni unataka mimi niolewe, mama ni unataka sio nikupe stara, heshima. Kwa sasa nimeona muda unanifaa, muda wangu ni mwafaka. Huyu ndio Adolf, mume wangu mtarajiwa. Ninampenda, ananipenda, ananijali. Karibu. Huyu ni babangu na yule pale ni mamangu na kule mwisho ni anko wangu.
Mimi hapa anko. Niko upande wa mamani.
Nashukuru sana kufahamu.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani, jisikie huru, yani kuwa huru.
Nafurahi kuwafahamu.
Ndio vile inaitwa Kinyambe. Karibu tena.
Huyu ni rafiki yangu eh?
Kajipa kola.
Mimi nashukuru kwa sababu tumekusumbua kwa muda mrefu.
Ndio mama. Ni kweli.
Bwana uolewe ili mradi tusipate aibu mtaani. Unajua stara naye ni nzuri.
Ni kweli mama.
Lakini mpaka sasa hivi umefikia hatua ya kusema ya kumleta mchumba wako nyumbani.
Basi tunashukuru. Mimi sina mengi ya kuongea. Baina mwanamume umemchagua mwenyewe na natumai umempenda. Basi mimi sina mengi.
Mimi mwenyewe sina maji.
Wewe mama, unaongea kitu gani hicho?
Wewe tapeli wakati yako unazungumza nini?
Wewe nyamaza bwana.
Wewe nyafata vile vile.
Ndio ujinga ulionitia? Acheni ujinga hii.
Ndio acha ujinga wapi wewe tapeli mkubwa umekuja hapo umesema umetoka Ulaya kumbe sio Ulaya sio nini? Eti oh debeni tumefuatilia sio wenyewe kwenye vitabu, kwenye tumeingia kwenye dictionary. Umeona baba tumegundua kabisa kwamba debeni kwa South Africa tumefuatilia baba. Wewe mwongo. Inawezekana hata pale airport uje kuingia ndani.
Unamaanisha nini wewe?
Na maanisha hivyo hivyo unachomaanisha wewe.
Mimi sijaishi Ulaya mimi.
Wewe uishi Ulaya wapi? Ulaya wapi?
Mimi naishi Ulaya wewe.
Labda Ulaya Kilosa pale nani? Tandale.
Unasemaje?
Na mdomo.
Unaishi size yangu kata ngapi? Ndio unaishi wapi kule?
Na kwambiaje size yako 52 wewe nyanyuka uondoke bana.
Acheni mambo yenu bwana. Njaa ndo zinawasumbua nyinyi.
Njaa zinatusumbua wapi?
Mimi
Wewe tamaa zako hizo ndo zinazokusumbua. Unamwona mtoto kanawili basi unakuja kujiongopea wewe mwiti. Nimetoka Ulaya, wewe kutoka Ulaya wewe.
chani mambo yenu nyinyi.
Wewe kutoka Ulaya wapi wewe? Mimi kama nakuangalia mtoto mara ya kwanza huyo. Matandale huyo.
Anko basi mwache.
Kumbe mwenyewe ana black beauty yake hii hapa. Umeona sasa tumekuja mtu wako black na mimi black mtu wako. Ndio sawa sawa sawa.
Naomi.
Abe baba.
Safi sana mwanangu. Umemaanisha usomi wako?
Ni kweli baba.
Wewe umekuwa.
Ni kweli.
Unapaswa kujichagulia.
Ni kweli baba.
Sio kwa shinikizo la babako au mamako au anko wako.
Au shinikizo la damu.
Uko vizuri mwanangu.
Asante baba, nashukuru.
Kama umempenda wewe, sasa kila budi pia kumpenda. Au bado una ulaki? Una ulaki.
Hamna bana shemeji.
Nywele nne. Safi sana.
Shemeji.
Mwanangu uko huru.
Sawa baba.
Uko huru mwanangu. Kijana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ha. Yaani nyinyi mmenifurahisha sana. Yaani mmependezana.
Kweli?
Eh. Yaani kuangalia tu cha, yaani tu nyinyi mnafurahisha kuishi kwenye ndoa.
Tunashukuru sana.
Yaani ile hapo tu umefanya jambo la kufurahisha Mungu. Yaani hapo tu kwenye tufunge maombi tu ya kuwabariki.
Sawa, tutashukuru.
Basi tusimame tuombe. Yaani tukianza tu maombi hapo.
Sawa baby.
Tufanye kuomba wote tusimame.
Tusimame.
Tukabidhi Mungu ndoa yenu.
Huyu ni mtumishi huyu.
Yaani mimi mtumishi. Yaani mtumishi wa Mungu. Yaani hapa nikifungua maombi. Ndoa yenu lazima tu idumu. Mimi nimeagizwa na Mungu. We. Hivi unaweza ni kuomba. Mimi unifundishe.
Unaanza na moja.
Naweza na moja.
Wewe hivyo hivyo wewe ndio unajua kuomba.
Basi tufunge macho. Tufanye tu tufumbe macho. Aje kufumba macho. Ndo Mungu anapokea baraka zako. Basi tuombe. Baba wa mbinguni. Yaani mimi nashukuru sana. Yaani nashukuru sana. Kwanza umeleta nyumba ina feni, yaani ina TV, mimi ni mchungaji najipulizia tu vipora zangu. Inapotoa tu maombi Mungu nikubali. Wewe kijana. Wewe. Hivi una gari wewe? Au unaenda kumteka mtoto wa watu kumtembeza tu barabarani?
Wewe tumia akili.
Ape? Na msaidie huyu asije akamtembeza mtoto na miguu.
Cheza na muda.
Basi tufanye ame sasa, kuambia tufanye ame.
Wewe una hasira una kinyongo. Hutaki kukaa.